Karibu tena mtazamaji katika sehemu hii ya pili na ya mwisho ya Citizen Extra studioni nikiwa na wageni wangu James Mamboleo na Ishmael Nyaribo ambao wote ni mawakili, tukizungumza masuala mbalimbali sana sana ni ya kisiasa. Mzozo wa haya mambo yote tunayoyaona nafikiri yanatokana na siasa, kwamba NASA wanasema Jubilee imeingia kwenye serikali bila ama kwa njia ya mlango wa nyuma, kwamba wao hawaitambui serikali hii.
Ya nyuma.
Wadhani suluhisho ni lipi? Labda tukianza na Ishmael.
Asante babu. Issue ambayo ni kubwa kwa maoni yangu, vile mwenzangu ametaja, unajua hawa ni wawili wanasozana wenyewe na sisi ni kama nyasi tunaangalia sana, na ndio umeona nimesema ya kwamba lazima wafuasi wa hawa wawili waelezwe ya kwamba consequences ni gani. Kuna mmoja ako na military, iko na bunduki, ako na investigative powers ya kujua nani anafanya nini, na iko mwingine anaelewa ya kwamba huyu alinipokonya kijiti yangu akakimbia, yeye ameingia State House. Kwa hivyo na yeye analia pale, lazima afanye hivi ama vile, lakini naona ya kwamba ni lazima kama viongozi hawa wawili na viongozi wote waelewe tunaenda wapi kama Wakenya, tunachukua Kenya wapi. Ni nani utakuwa unaongoza mwaka kesho ama 2022 ikiwa utakuwa umewamaliza vijana wote, ikiwa utakuwa umewamaliza watu wale watu ambao wanafikiria, angalia, tunapeleka Miguna Miguna, tunapeleka Kajwang', tunapeleka nani. Hawa ni shupavu, mawakili shupavu. Ukiumiza watu kama hawa wote, utakuwa umebaki na nani ambaye atakuwa anakupatia opinion 2022? Kwa hivyo watu inafaa saa hii wanyenyekee. Serikali mi naona babu itumie nguvu yao kwa kutibu shida ambazo tunaona hata hapa runinga tumeona saa hii Mombasa iko shida na Nyuki iko shida, iko shida Pokot.
Pokot na
Watumie nguvu zao nyingi kusaidia wananchi, watu wasiumizwe, maneno ya usalama, badala ya kukimbia hapa kwa nyumba kuchukua sijui grenade, unafungua mlango mmoja na grenade. Hii si vizuri kwa serikali yetu kweli.
sio vizuri kwa serikali. Mamboleo, nadhani suluhu iko wapi hapa ya mzozo huu wa kisiasa? Watu wakae wazungumze ama
Babu, tangu Kenya ilipojinyakulia uhuru mwaka wa 63 imekuwa na changamoto nyingi, changamoto za kisiasa, za kiuchumi na hata za kijamii. Na jambo ambalo kwangu linakuwa shida kidogo ni kwamba kila kukicha twawa kuwa tunaongea juu ya mambo yale yale. Kwanza kabisa tumeingia katika mkondo ambao sio mzuri. Kwa sababu gani? Kila kukija uchaguzi tunafikiria kwamba haya majanga yote ambayo tunayo kama nchi yatatatuliwa wakati wa uchaguzi.
wakati wa uchaguzi? Naam,
Unapata kwamba tunachukua mazungumzo ambayo yanafaa kuwa yanaendelea kila wakati, tunayarusha katika haya mazungumzo ambayo yanahusu uchaguzi. Kwa sababu hiyo mimi ningesema kwamba tunahitaji sasa turudi nyuma kidogo, tuseme ndio kuna wale ambao wanazozana, na unajua katiba imetupa nafasi ya kila mmoja katika kipengee cha 38 kila mmoja kusimama kuchaguliwa kwa kiti chochote ambacho kulingana na katiba na sheria ana qualify, na pia wananchi kupiga kura. Lakini jambo la muhimu ambalo tunafaa tuliangalie ni hili kwamba kuna wananchi pale nje ambao hawawezi kutibiwa kwa sababu hawana pesa ama kwa sababu zahanati ama mahospitali haziko karibu nao. Kuna wananchi huko nje hawawezi kupeleka watoto wao katika mashule. Kuna wananchi ambao wana shida kadhaa. Na hawa watasaidiwa ikiwa serikali itakaa chini iweke mpangilio mwafaka ya kuangalia sehemu hizi zote na mambo haya yote. Na tukiangalia upande wa upinzani, sio vibaya kuendeleza sera zenu, kupinga serikali na kadhalika, lakini wacha tukumbuke kwamba kama hatufanyi mambo haya yote kwa mujibu wa katiba na sheria, itakuwa kwamba hii nchi ambayo tuwasema kwamba tunataka kuikomboa itakuwa haipo tukiendelea mambo kama haya. Kwa hivyo tunawasihi kila mmoja kwa upande wa serikali, wale wamo pale ndani, tafadhali iwezekanavyo hakikisha kwamba mnafanya mambo yote kulingana na mujibu wa katiba na sheria.
na sheria.
Tusitumie zile nguvu za serikali ili kugandamiza ama kusuppress watu wowote kama sio halali. Alafu pia na hao wengine walio katika upinzani pia tunawaambia
Naam,
Yes.
kwamba
naona Ishmael kuna kitu kinamwasha.
James, nauliza tu
tafadhali.
Naam.
kwa hali ya kucomment, ni wakati gani inafaa Kutii sheria. Tutatii sheria kabla ya mwezi wa 8 2017 ama tutatii sheria baada ya 26 October 2017?
Ama baada ya uchaguzi.
Unaona, baada ya uchaguzi. Kwa hivyo sheria kweli, na hili ndilo tunaomba Mheshimiwa President wetu na Mheshimiwa Raila Odinga na wale wote ambao ni viongozi wa siasa watii sheria. Mkumbuke ya kwamba uongozi sio political leadership peke yake. Sasa huu ni uongozi uko nao hapa, huu ni uongozi uko nao James. Sisi ni viongozi, lakini si lazima watu wote wawe ni politicians ama wawe ni member of parliament ndio kisha awe leader.
Ndio naam.
Wewe uko leader wa pale unafanya kazi na lazima utii sheria. Kwa hivyo wanasiasa wakituweka kwa hali ya siasa throughout, wanatunyang'anya sisi ile chance ya kuwa viongozi pale sisi inatakikana tukue viongozi. Kwa hivyo hii sheria, angalia High Court of Kenya imesema inakata kila mahali, lakini angalia,
Wanasema sheria ni msumeno, kwamba inakata kila mahali, kwa hiyo kila mtu anatakiwa kufuata sheria, upande wa serikali na upande pia wa upinzani.
yes, exactly babu.
Naam.
Sasa kuna order imesema wachilia Miguna Miguna. Honestly, I do not know if the Honorable Attorney General hata akija hapa anaweza explain ya kwamba tumekataa hiyo, hatuwezi kufanya kwa sababu gani? Hakuna chance. Lazima sheria ikishasema fanya hivi uitimize, ufanye, basi sasa maswali ulete baadaye.
Maswali baadaye. Waliambiwa, serikali iliambiwa na mahakama wiki iliyopita watufungulie vituo vyetu vya televisheni.
Sasa ona bado imefungwa.
Lakini nafikiri hawakufuata hiyo sheria mpaka sasa tuko gizani, tuko tu kwenye online hapa kama tunavyoweza kuona na
And by the way, babu, they are losing, wata lose support daily kwa hiyo kitendo peke yake. Kuna watu wengi ambao wanaheshimu serikali, lakini punde tu wanavyozidi kukiuka sheria ya kotini, wakumbuke ya kwamba wanaendelea kupoteza wafuasi wengi sana ambao walikuwa wanaamini kwa sheria na wanaamini serikali.
Niongeze tu babu kidogo. Hivyo ndivyo inafaa kufanyika, what we call in English the ideal situation. Lakini tunafaa tuelewe kwa wazi katika hii nchi ya Kenya kwamba kuna mambo ambayo yanazozaniwa, na bila kusita, jambo ambalo linazozaniwa ni uongozi. Mheshimiwa Raila Odinga hakuweza kuwa rais wa nchi ya Kenya, na tunamsihi yeye ili vile wakili alisema anyenyekee, afuate mambo yote ambayo yanahusikana na huu uchaguzi na baadaye kwa njia ya katiba. Na akiendelea kufanya hivyo, nafikiri atapata ile support ya wananchi wote wa Kenya. Lakini immediately anaanza kutumia njia ambazo haziko halali ili kufuatilia huo uongozi ama hilo suala la uongozi, itakuwa ni vibaya. Na at the same time sheria inafaa kutiliwa maanani kila wakati. Serikali kwanza inafaa kuwa ndio iko kipaumbele ili kufuata sheria, ili wananchi wakiitazama wanasema kama serikali inafuata sheria, sisi ni kina nani ambao hatuwezi kufuata sheria?
katika kufuata sheria. Na sisi pia naam, hatuwezi kufuata sheria, naam,
Kwa hivyo kila mmoja, hata yule mfuasi ambaye anaambiwa na politician ama mwanasiasa ya kwamba enda pale ufanye hivi, na akiona hili ni jambo ambalo si halali, pia yeye ana makosa.
sio la kisheria, naam,
Mwananchi ako na ufahamu wa kujua kwamba hili jambo ni makosa ama sio makosa, na tufuatilie ule mkondo ambao kwa pamoja utaweka nchi yetu mbele bila kuiharibu.
bila kuanza kuzozana.
Asante.
Wakili Ishmael, tukimaliza kabisa, tukifunga, neno lako la mwisho
Ndio naonelea ya kwamba Wakenya bado ni watu ambaye wako na hope, tarajio. Kawaida Wakenya wako kwanza watu ya kufanya kazi sana na wako na tarajio, wako na hope. Kwa hivyo wasipoteze moyo, bado nchi yetu itarudi pale sawasawa. Bora wao hawatakubali kutenganishwa na viongozi, wasimame imara, lazima tutafika pale ambapo inatakana tufike.
ambapo tunatakiwa. Naam, wakili Mamboleo, tukifunga
Mimi pia nakubaliana na ndugu yangu kwamba hii nchi iko na a great promise, kwamba wananchi wote wa Kenya wako na njia nzuri ambayo watatembea. Haya ni mambo ambayo hufanyika kwa kila nchi, hata kwa kila boma. Bora tu tuko na ile goodwill ya kuendelea kufanya mambo yetu vile tunavyofaa kuyafanya. Mwishowe kuna mwangaza baada ya hili giza.
kwa mwangaza mwisho wa wanasema naam.
End of the tunnel.
End of the Asante sana wakili James Mamboleo na wakili Ishmael Nyaribo kwa kuweza kufika studioni.
Asante sana.
Kuweza kufanikisha mazungumzo yetu ya siku ya leo kwenye Citizen Extra. Mtazamaji, kufikia hapo naarifiwa tunatamatisha makala haya. Tunakwenda kwa Shitiabai. Sawa, shukrani sana kwa kuweza kufika studioni wageni wangu. Naarifiwa tumchukue mwandishi wetu Collins Shitiabai ambaye anazungumzia masuala ya wazee waliotelekezwa huko Trans Nzoia.
Asante sana Babu, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa. Kando na masuala ya kisiasa, niko katika eneo bunge la Cherengani ambapo naarifiwa kwamba katika eneo bunge hili la Cherengani asilimia karibu 25 ya wale ambao wanaishi katika eneo hili wamepitiza zaidi ya miaka 65 kuendelea mbele, na hivyo basi asilimia kubwa pia ya wazee katika eneo hili pia wameweza kutelekezwa kwa njia moja au nyingine. Na hii leo tumeweza kuona wazee wamefika hapa, wamekongomana hapa ili kuweza kusajiliwa na kuanza kupata manufaa ya serikali kama vile matibabu ya bure na ile kiinua mgongo ama mshahara ya kila mwezi ya shilingi 4,000 kila mwisho wa mwezi. Na hii leo tumeweza kuungana naye ambaye anasimamia kitengo hichi cha wazee katika eneo hili, na anatuambia tu kwa ufupi ni masuala gani ambayo wamepanga ili kuhakikisha wale wazee hawezi kuhangaika wakati wao wa uzeeni. Hebu Bwana Wesakania utuambie mmepanga nini?
Kwa majina ninaitwa Joseph Wesakania, ninatoka eneo bunge la Cherengani. Na siku ya leo mheshimiwa ameweza kuniteua mimi kusimamia hiki kitengo cha NHIF ili kuhakikisha kwamba wazee katika eneo hili wanasajiliwa katika bima ya NHIF. Tunatarajia kusajili wazee zaidi ya 10,000. Hivi sasa kuanzia asubuhi tumeweza kuandikisha wazee zaidi ya 3,000, na tunaamini ya kwamba kwa kupitia kwa uongozi wa Mheshimiwa Kutuny pamoja nami tutaelekea vizuri ili kuhakikisha kwamba kila mzee katika eneo bunge la Cherengani anapata bima ili aweze kusaidika wakati anapoenda hospitali. Yeah.
Okay, labda pia nikukumbushe tu Babu, wazee katika eneo hili wameweza kusema kwamba wanataka serikali iweze kuwapatia masuala ya bure. Kama wanataka kwenda wakipata matibabu waweze kutibiwa bure, na wakitaka huduma nyingine muhimu katika taifa hili wapate hizo huduma kwa haraka. Kutoka kwangu hapa katika eneo bunge la Cherengani, kaunti ya Trans Nzoia, sina la ziada kwako Babu.
Naam, huyo alikuwa ni Collins Shitiabai kutoka Trans Nzoia ambapo anatukamilishia Citizen Extra kwa siku hii ya leo. Kwa heri.